Selection ya timu ya Simba kuelekea mechi ya Raja, Aishi Manula the same, ile line nisingebadilisha, ningekuwa mimi ndio eneo la bench, ila ningefanya team talk ya kujua nani anafanya nini kwenye set piece na concentration ya tight marking, kitu ambacho ni muhimu, kwa sababu kama best defenders ambao wanaruka juu, wana vimo na wana ile approach, Simba wanao, lakini ni ile tight marking ndio ambayo muhimu, kama mfano Inonga alivyomwacha Ndiaye bao lile alilofungwa na Oroya.
Yeah. Mpaka namba
Kwa hiyo kwenye defense ningeiacha vile. Kwenye midfield Mzamiru Yasin, na mimi ningeshangaza wengi, ningeenda na Jonas na Sisa wadogo, kwa sababu Jonas ni mzoefu wa hivi vitu, lakini kwa sababu ya match fitness inakuwa na mjadala wa kiufundi, lakini kama everything ingekuwa sawa, basi Mkude naona angefaa. Lakini pia mbele yao angecheza Said, nyuma striker.
Saido.
Yes, kwa sababu ya fluidity ile ya kuattack. Na namuona Ahmed Ally alisema yuko fit tokea wiki iliyopita. Walimisi sana ujamaa, michezo yake mitano Simba amefunga, amehusika kwenye magoli almost 8. Kwa hiyo unaona ni mtu ambaye ana hatari sana kwenye hilo lango.
Okay.
Kulia Sakho, kushoto Chama, striker ambaye angekuwa fit ndio angeanza, ambaye ni Jean Baleke kuliko wengine.
Kuliko wengine. Kwa hiyo huku nyuma kama kawaida, yani wajana wajana, wajuzi wajuzi wanabakia mpaka namba.
Yes. I mean striker Boko sio Baleke.
Ai, umemtoa tena.
Ni Boko.
Kwa hiyo sita wako nani?
Kinyumbani nyumbani.
Sawa, sita wako
Angekuwa Mkude.
Mkude, 7 Sakho, 8.
Sakho. 8 hamna, ila ni double pivot midfield.
Kwa hiyo tunaendaje?
Wasita wawili, Mkude na Mzamiru.
Na Mzamiru 9 Boko, 10,
Boko. Said Ntibazonkiza.
11
Clatous Chama.
Eben Ernest the What Pandit, unaendaje? Na kama Abisai ama una utofauti na kwa nini?
Aha, kwanza bahati nzuri kwa kile ambacho nimefanikiwa kukiona kwa Simba game iliyopita pamoja na kupoteza matokeo, lakini ni mechi ambayo walikuwa na makosa mengi kwenye swala zima la kutumia nafasi. Na kipindi cha pili unaona timu ilitengeneza nafasi nyingi, lakini matumizi ya nafasi yalikuwa very poor, kitu ambacho kilifanya kikawa kinachangia hata wao kupata yale matokeo waliyopata, kwa sababu kupoteza kupata goli la mapema kabisa huko ugenini inaleta momentum nyingine kwenye hali halisi ya mchezo. Unafanya tulitegemea kuona timu ya nyumbani ikiwa up zaidi kuhakikisha kwamba wanaweza wakatengeneza nafasi nyingine ya kuweza kupata bao, lakini unaona approach yao haikuweza kufanikiwa kwa asilimia kubwa.
Mm. Yes.
Walipata mkwaju wa penalti ambao walienda kuukosa. Baada ya hapo tukaona kipindi cha pili mwalimu amefanya changes, kuingiza mtu kama John Raphael Boko, taswira ya mchezo ikabadilika, tukaona Simba wanacheza mpira, tukawa tunaona Simba wanatengeneza nafasi ambayo tulikuwa tujaziona kipindi cha kwanza.
Hello.
Tukawa tunaona Simba ambayo inaweza ikawa inafika hata golini, unaona wale washambuliaji wake wanakuwa na touches nyingi kwenye box, kitu ambacho kiliweza kumfrustrate mpinzani aweze kuona jinsi gani anaweza kudili na hawa watu walioko mbele, tofauti na ilivyokuwa kipindi cha kwanza kwa uwepo wa mtu kama Pape Ousmane Sakho ambaye kwa tafiti zangu ni mchezaji ambaye aligusa touches chache sana ndani ya box la mpinzani, na hata kimo kilikuwa kinachangia mipira mingi alikuwa anapokea ilikuwa sio ile mipira ambayo tumezoea. Ni kwa kimo chake unategemea mtu kama ule service ya mipira anayoipata mingi isiwe ya juu, mipira ya chini, lakini hali ya mchezo ilienda kusababisha provision ya services zile za aina hiyo ya mipira ya juu. Mipira mingi ya juu iliweza kufika, lakini kwa kimo chake ilikuwa ngumu kuweza kuwin against watu kama wale ambao walikuwa warefu. Vile vile kwa Jean Baleke hakuwa na influence sana kwenye mchezo. Kipindi cha pili ameingia mtu kama John Raphael Boko na uwezo wake, physicality yake, urefu, kimo chake kinamfanya aweze kudominate mipira ya juu hata anapokutana mabeki ambao wana vimo kidogo, na ni mchezaji ambaye pia anaweza akaruka. Tunaona mchezaji ambaye amekuwa anafunga sana mabao ya vichwa ndani hapo. Kwa hiyo ule uwepo wake, presence yake kwenye box ilienda kufrustrate wapinzani. Kwa
Unakwendaje? Mwarabu wa Morocco sio Mwarabu wa Temeke Dar es Salaam. Unakwenda kikosi gani?
Kama Mwarabu wa Kariakoo hapo.
Kiuchezaji na kimbinu.
Ya Raja Casablanca unaona ni timu ambayo ina demand sana kuwa na mpira, na unaona hata wanavyokuja wako very confident kwa aina ya wachezaji ambao walionao, hata mwalimu walionao. Nilitaja rekodi hapa, ni moja ya timu ambazo zina mafanikio kubeba ubingwa wa CAF Champions League mara mbili, CAF Confederation Cup mara tatu, CAF Champions League, CAF Confederation Cup mara mbili, na ni moja ya vilabu pekee ukitoa TP Englebert Mazembe, ni moja ya klabu pekee ambayo kimewahi kufika fainali ya Club World Cup Ngazi ya dunia. Kwa hiyo ni klabu ambao profile wise ina historia, inakuja nchini kucheza na Simba ambapo Simba pia ameshaweza kupokea wageni wenye kariba kama ya Raja Casablanca au wakubwa zaidi kama kuliko Raja Casablanca. Mfano mzuri ni Al Ahly, walikuja hapa chini ya Pitso Mosimane, timu yake ikiwa na mmoja wa wachezaji bora kabisa, wachezaji ambao tunajua wana uwezo wa hali ya juu, unamwongelea Mohamed El Shenawy, Mohamed Ashfa, ni profile wise ambazo ukiziongelea Afrika unaongelea majina ya wachezaji ambao ni wakubwa, walikuja hapa wakapoteza.
Nashfa. Robertinho aingiaje na kikosi chake? Utatofautiana na Abisai?
Sitatofautiana sana kwa sababu kumkosa kwa mtu kama Sadio Kanouté binafsi naona ni pengo kubwa sana kwa Simba, kwa sababu walihitaji mtu kama yule ambaye anaweza akawa anafika sana kwenye challenge. Ni tofauti na Jonas Mkude. Jonas Mkude anaenjoy sana akiwa na mpira, ni mtu ambaye anapenda sana kusambaza sideway passes. Ni mchezaji fana ambaye anahitaji sana comfortability, yani anahitaji ule uhuru, anahitaji sana ule uhuru akiwa na mpira.
Ndio maana akaitwa nungunungu.
Kwa hiyo je, unategemea kunaweza kukawa na hiyo assurance ya Simba kucontrol mpira muda mwingi, na hiyo hope, nilitaja hope mbili ambazo zinafanya watu wengi tuamini kwamba Simba anaweza kupata matokeo. Hope ya kwanza ni historia ambayo Simba wako nayo kwenye haya mashindano, hususan uwanja wa nyumbani na katika hii hatua ya makundi. Simba amekuwa anapata sana matokeo hususan anapokutana na wapinzani wa kanda huko ya kaskazini mwa Afrika, hususan hatua ya makundi. Amekuwa anapata sana matokeo. Hope ya pili Simba ambao anayo, wao wanaamini kwamba haya mashindano ya kimataifa ndio sehemu yao wao ambao wanaweza wakafika sehemu nzuri, kwa sababu ukiangalia hata situation walionao kwenye ligi sio kama wao walichokuwa wanakitarajia, na unaona hata uwekezaji nguvu kubwa iko kwenye mashindano ya kimataifa, hamasa wanaoiweka, hamasa kubwa wanaipush kwenye haya mashindano.
Yeah.
Kwa hiyo unategemea approach ambayo mwalimu atatengeneza wachezaji situation ambayo kwamba ataambia tujiamini, tunaweza tukacheza mpira, hatuko nyumbani, we have the quality, tunaendaje kuwa punish hao?
Yeah.
Wanapenda sana kuenjoy kuwa na mpira, takiwa tuwa frustrate. Unajua unapokuwa kwenye mpira hakikisha una win zile battle zote. Kama ni mpira wa juu gombania, kama ni mpira wa chini hakikisha una win. Unaposhindwa kufanya responsibility ndogo ndogo kama hizo kwenye mechi, ni rahisi sana kupoteza.
Yeah.
Kwa hiyo ninadhani Simba watakuja wakiwa wanajiamini sana. Kwa hiyo na kujiamini pia kunaweza kukawa kuna faida mbili, faida ambayo inaweza ikawa ni hasi na pia inaweza ikawa ni chanya, kama tu mpinzani naye ataenda kuspot weakness zako. Je, umefungwa goli la set pieces? Je, mmeenda kulifanyia mazoezi? Mnaenda kukabiliana na watu wa aina gani? Ni watu ambao wanategemea kupiga mipira set pieces kupitia kona, au set pieces zao ni wazuri wakipata fouls. Ukuta wana dead ball specialist mzuri sana kuliko hata watu ambao wana uwezo ule wa kukuadhibu kupitia mipira ya juu.
Kwa Yes.
Kwa hiyo ni jinsi wao watakavyojiandaa na tutaona mwalimu ataamua kuingia na approach gani, kwa sababu wote tumeona kwa wanapenda kutumia 4-2-3-1 vile vile hata kwa Raja sometimes, lakini pia kuna muda wamekuwa wanacheza na 4-1-3-2, wanacheza na kiungo mkabaji mmoja, ambao ukiangalia naye uwezo wake wa kupiga passes fupi fupi ni mzuri sana, hata kiumbo inaruhusu. Ni mchezaji ambaye amekuwa na performance bora sana katika mechi ambao walishinda 5 na alihusika pia hata katika yale mabao. Kwa hiyo tutegemee kuona mechi ambayo itahusisha matumizi mengi sana ya akili na kuhakikisha kila timu inashinda zile challenges ambazo ziko uwanjani. Timu ambayo itaweza kuaccomplish vizuri responsibility zake basi inaweza kupata ushindi. Kama basi mtu akienda tu anaamini kwamba atashinda kwa hamasa bila kuhakikisha anaenda kufanya yale majukumu yake ya msingi uwanjani, basi tegemea kuona kuna baadhi ya timu inaweza ikafungwa tofauti na watu ambao mnatarajia, afu mwisho wa siku tukaanza kukosa wa kumlaumu.